Hoja na maswali ya waheshimiwa wabunge yamejikita katika masuala mbalimbali ya wizara. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kikupendeza niweze kuwasilisha ufafanuzi wa baadhi ya hoja zilizowasilishwa na kamati pamoja na waheshimiwa wabunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kamati kulikuwa kuna hoja ya kuboresha kanuni na viwango vya fidia ya kifuta machozi kwa wananchi kutokana na madhira mbalimbali yanayojitokeza kutokana na wanyama wakali na waharibifu, lakini kuona namna ya kuzingatia hali halisi ya maisha na thamani ya uharibifu au madhara ambayo yametokea. Mheshimiwa Spika, nipende kulihakikishia bunge lako tukufu tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 niliweza kutoa tangazo la serikali namba 440 kwa ajili ya kufanya marekebisho katika kanuni za kifuta jasho na kifuta machozi za mwaka 2011. Mheshimiwa Spika, katika marekebisho hayo tumeweza kufanya marekebisho kwa kuongeza viwango kwa 100% kwa majeraha ya kudumu pamoja na vifo vya binadamu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, tumeweza kuongeza kwa 50% majeraha ya muda, uharibifu wa mazao pamoja na vifo kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa Spika, katika hoja hii nipende tu kuhakikishia waheshimiwa wabunge tumeanza na hatua hizi za awali tuweze kuona aina ya matukio na idadi yanavyojitokeza badala ya kwenda ghafla kwa kuongeza viwango vikubwa sana kabla hatujaona hali halisi ya ulipaji ya kiserikali. Niwaombe waheshimiwa wabunge watukubalie kwa sasa, na bahati nzuri kwa kuwa kanuni waziri anakuwa na uwezo nao, na iona hoja yenu waheshimiwa wabunge wote. Ni kweli kwa viwango hivi kutoka milioni 1 kwa kifo kwenda kwa milioni 2 bado haitoshi kuweza kufidia thamani halisi ya binadamu. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba waheshimiwa wabunge, naiona hoja yenu kabisa, na ndiyo maana tukasema tuanze na viwango hivyo, na namshukuru Waziri wa Fedha kwa namna ambavyo wizara yake iliweza kuridhia, lakini washukuru waheshimiwa wabunge wote na kuendelea kutoa pole kwa wananchi wote na ndugu wote ambao wameweza kupata kadhira hii na kuweza kupoteza ndugu zao wapendwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja kwamba kwa mazao yanayopungua ekari 1 huko nyuma ilikuwa hailipwi. Nipende kuwathibitia waheshimiwa wabunge katika marekebisho haya niliyoyafanya kwa kutambua hilo hilo kwamba si kila mmoja ana uwezo wa kulima zaidi ya ekari 1. Kwa hiyo tumeweka marekebisho na kwa sasa hata kama mtu ana pungufu ya ekari 1 ataweza kulipwa.